TBA nimewafukuza leo hapa, hawataonekana tena. Ione aibu chombo cha serikali mnapopewa hela na kufanya kazi. Siwezi nikakaa na watu ambao hawawezi wakaperform kazi, na hii si jukumu langu mimi kwenye serikali. Nataka kazi, kwa sababu nitaka pia nitoe adhabu kwenu, lakini sasa ngoja niisamehe, ni reserve, kwa sababu siwezi nikawa naenda kwenye site halafu hakuna chochote kinachofanyika tangu mwaka 2016. Haiwezekani, si kwa wakati wangu. Kwa hiyo peleka hii message kwa Commissioner General wa magereza kwamba this is the single message, mbadilike. Hii ni aibu kuleta jeshi lingine la wananchi kuja kuwajengea nyumba ninyi, na wakati nyumba mnakaa ninyi. Mlitakiwa hili muwe mmeshapanga mkakati kwamba hawa TBA wamesuasua, ngoja tufyatue matofali, ngoja tuanze kujenga. Sasa miaka miwili na ushee nyumba hazijaisha. Sasa Kanali,
Yes sir.
nataka kuanzia leo
Ndio.
hii site nimekabidhi jeshi la wananchi.
Ndio. Ndio, nitatekeleza.
TBA nimewafuta hapa, nimewaleta ninyi.
Ndio.
Msimamie hapa, asiwabugudhi mtu yoyote.
Ndio.
Mfanye kazi katika kipindi kifupi, hizi nyumba zikamilike.
Ndio.
Mkishamaliza kuzikamilisha, nitakuja nije niwakabidhi magereza waendelee kulala na wafungwa wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Plani yako itakuwaje?
Kesho naanza utaratibu wa kuleta wataalamu kwa ajili ya kuanza ujenzi mara moja. Kazi itafanyika usiku na mchana, tutawasha taa, sio mchana tu. Ndio maana na confidence kusema kwamba itamalizika sio zaidi ya miezi 2.5.
Safi sana Kanali.
Yes sir.
Kwa hiyo hapa nisimuone mtu wa TBA, nisimuone mtu wa magereza kuja hapa. Muache hawa jeshi la wananchi wafanye kazi zao. Siku watakapokuja kunikabidhi, na mimi nitakuja hapa, watu wa magereza nitawakabidhi site yenu. Kwa hiyo watu wa TBA kuanzia leo nimewafukuza hapa, muambie hivyo. Nitakachokuja kufanya tu, nitakuja kufanya evaluation ya pesa yangu niliyoitoa bilioni 10 imetumika wapi, ili kusudi kama wameitumia vibaya waitapike, na wataitapika kweli. Kwa hiyo Kana aliendelea,
Nashukuru sana afande.
nimechoka maneno, sitaki maneno. Kana alisimamia hii kazi imalize.
Tasimamia afande.
Panga wewe ndio ulijenga Mererani, umejenga nyumba 45 kule Dodoma za makao makuu, hutashindwa nyumba hizi.
Yes sir. Asiwezi kushindwa.
Jenga, halishindwi.
Jeshi halishindwi.
Fanya kazi, jenga. Siku tutawakabidhi magereza wakafurahie kwenye nyumba zilizojengwa na jeshi.
Yes sir.
Inawezekana siku moja wataanza kujifunza kuona aibu, lakini siku moja wasije wakashangaa ninamteua mkuu wa magereza akawa mwanajeshi. Mungu awabariki.
Usafiri.
Na hizi lawama mnazolaumiwa ambazo zilipewa amri na anyway, sitazungumza baadaye. Kwa hiyo tatizo ni gani?
Mheshimiwa Rais, tutakuwa msafiri. Tuna gari moja tu katika wilaya nzima, na hiyo wilaya imegawanyika maeneo mawili, upande huu wa juu ambao tunapakana na Zambia na upande wa chini bondeni ambapo ndo kuna eneo kubwa la wafugaji na wakulima. Kwa hiyo kule chini kuna vituo vingi vya polisi, lakini vile pikipiki nyingi ni mbovu.
Wala hata pikipiki hamna. Sasa kwa nini hamzitengeneze? Mnazo ngapi pikipiki hapa?
Pikipiki nakumbuka hapa ziko 12, zinazofanya kazi ziko 3, na tunaendelea kukimbizana nazo kuzitengeneza.
Haya basi, mimi nitawaongeza pikipiki 3 angalau ziwasaidie kwenda nani.
Nakushukuru sana.
Nitawachangia milioni 5.
Nakushukuru.
Hebu nisaidie milioni 5 hapa nichangie bwana. Waziri upo? Waziri wa mambo ya ndani.
Nipo Mheshimiwa Rais.
Yeah. Zisiende kuliwa. Umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Zikanunue pikipiki na kutengeneza zile zingine, kwa sababu pikipiki mnajua milioni 1 unapata pikipiki. Ukitaka hizi nani hii hizi zinazokimbia sana ni 900,000 na kitu, lakini sifahamu huku mnauza bei gani. Kwa hiyo hapa inatosha hata pikipiki 3 au hata 4. Alafu hii muitumie milioni 1 kufanyaje?
Tengeneza zile.
Kutengeneza tengeneza, hata na kunywa soda siku nyingine mkiwa mmetoka kwenye lindo na kadhalika.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Lakini nataka nije nikute pikipiki ziwepo. Nikipata gari hata bovu kule nitawatafutia.
Nashukuru sana.
Lakini hizi lawama ambazo zipo umeshazitekeleza?
Tayari nimeshampigia kule.
Hebu nieleze ulivyotekeleza.
Nimehamisha 9 tayari. Nimemwandikia staff message Atekeleze uhamisho na tukifika Ikulu nakupa leseni ya uhamisho.
Kwa nini hakutekeleza mwanzoni? Anataka mpaka nikufukuze upo polisi.
Sijajua mkuu.
Na hajakueleza kabisa.
Kwa sababu nimemuomba majina hayo na anachoniambia kwamba Mheshimiwa Waziri hajampa. Ndio majibu nilikuwa nikipewa. Mpaka jana usiku naongea na OCD.
Ni nani huyo?
ACP Urio.
Anaitwa nani?
ACP Urio.
Orio.
Ndio.
Basi namteremsha cheo. Na leo hata kuwa staff officer. Tekeleza hilo. Umenielewa? Kuanzia leo sio staff officer. Na toa taarifa kwa IGP. Huwezi ukawa unatoa order alafu mtu anakaa tu hivi. Anasimama kazi kuanzia leo. Yuko hapa.
Yuko kule mkoani.
Mjulishe kwamba asimame kwanza kazi.
Sawa.
Alafu mjulishe IGP. Hawezi akawa anapewa order ya watu wanaonewa, halafu amekuficha. Alishindwa kitu gani kuja hapa, kuja kushughulikia?
Sijajua.
Nampigia sasa hivi IGP. Hebu leta kana nesi yangu. Anaitwa nani? Andika jina lake hapa. Andika. Huwezi kaa tunakaa na upumbavu wa namna hii. Anataka apewe amri na nani? Kwani palikuwa ameambiwa wahamishwe? Si angewahamisha toka apeleka wengine Moshi, wengine Chato, wengine wapi, akamaliza amri ya kuhamisha. Halafu atekeleze. Anafikiri usikumteua. Anaweza akawa ametoa amri ya uongo, msifurahie, lakini kazi ya kwenye jeshi ni kutekeleza, kutii amri. Tafika tu. Kwa hiyo alitaka akuleteleze wewe. Una Mungu wako kweli, nitaka nikufukuze, wala sikufichi. Mpigieni IGP. Nani mwenye simu ya IGP hapa? Mpigie sasa hivi. Nataka ili nilimalize kabla sijatoka hapa. Kwa hiyo hajakueleza. IGP, ujambo?
Jambo hapo Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marhaba, habari yako? Uko wapi?
Niko Dar es Salaam afande.
Haya, sasa kuna Assistant Commissioner wa polisi anaitwa Polycarp Urio.
Polycarp Urio.
Ni staff officer huku nani Rukwa. Msimamishe kazi kuanzia leo mpaka nitakapotoa maelekezo mengine.
Natekeleza Mheshimiwa Rais, natekeleza.
Sawa. Alipewa amri halafu anashindwa kutekeleza amri halali. Msimamishe sasa hivi.
Natekeleza Mheshimiwa Rais.
Halafu nitakupa maelekezo mengine ya kufanya.
Sawa sawa afande.
Haya, kazi njema. Haya. Asanteni. Haya, asanteni. Kazi njema. Msionee raia. Mfanye kazi kwa kumwogopa Mungu pia. Mmenielewa ndugu zangu? Mimi baba mkwe wangu alikuwa ni polisi. Kwa hiyo mimi nimeoa kwenye barracks. Ninafahamu. Sasa msionee wananchi wanyonge. Na kwenye haki ninyi simamieni haki.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Na Mungu atawasaidia mno. Mmenielewa ndugu zangu?
Sawa Mheshimiwa.
Jeshi la polisi nalipenda. Lakini kuna watu wachache wadogo ambao wanachafua jeshi la polisi. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri mno. Nimesikitika sana kuona wewe hujapewa taarifa kwa mtu ambaye uliyemwachia. Maana yake anafanya dharau. Mungu awajalie. Lakini hakikisha hao wote wanahamishwa. Halafu mtafute wengine mtaletewa. Haya, asante sana.
Nitatafuta hilo gari nikipata nitawatumia, lakini sio lazima liwe jipya.
Sawa, nitaendelea kusumbua.
Haya. Wewe Nyange una bahati, wewe Mpare Mzigua una bahati wewe. Unasikia? Wewe leo ungesubiria nyumbani. Haya, asante sana.
Asante sana.
Haya. Jamani, asanteni sana. Polisi oye. Asante sana. Jamani, asanteni sana. Mungu awajalie sana. Haya. Mheshimiwa Kesi.
Nipo mzee.
Ujambo sana eh.
Si jambo kabisa.
Haya.
Ah, ile.